Mungu atawafanya kutazama vizuri tu watu ambao walikuwa wanahakikisha wewe wanataka kukuvunja na kukupoteza, atawafanya kuwa mashahidi wa namna gani ambavyo umejiponya nafsi yako na machungu na vidonda vyako, kwa sababu Mungu anavyokuja kumrejesha mtu haokoti vipande vipande na kuanza kuvitengeneza upya na kuvibumbabumba. Anatengeneza kitu kingine tofauti kabisa kipya kutoka kwenye hivi vipande vidogo vidogo ambavyo viko vimeanguka chini. Na wanaweza kawa wanahisi kama bwana, hii movie ndio imeisha hapo, kumbe kwenye jicho la Mungu ndo kwanza bado anaandika, iko episode 1, kwa sababu Mungu ndo mtu pekee ambaye anaweza kuandika na kubadilisha aibu kuja kuwa heshima, maumivu kuja kuwa kusudi la maisha, kupoteza kuja kujenga legacy ya milele. Na sometimes hukumu ya Mungu sio kuangamiza, sometimes hukumu ya Mungu ni amani. Utainuka tena, na sio kwa ajili ya kuprove kwamba walikuwa wanakosea, hapana, bali utainuka kuthibitisha kwamba neema siku zote huwa inashinda. Kama wao wanastahili neema kufika hapo, japokuwa na vitu ambavyo wamevifanya, pia kwako neema ni bure, inastahili kwako. Na pale punde utakapoinuka ndipo ataanza kulia rais kwamba oh, kumbe hatukumvunja huyu mtu, kwa sababu Mungu huyu huyu aliyekuona wakati unalia ukiwa peke yako sirini, atahakikisha unakuwa celebrated in public, atahakikisha unashangiliwa mbele ya macho yao. Na hiyo ndo haki itokanayo na Mungu inavyoonekana kwamba umejengeka vizuri kiasi kwamba yale majeraha yaliyokuwepo yanaonekana kwako, yanafanyika kuwa kivutio na utukufu.